Gentlemen, hit them up with this one.
Rapper Wiz Khalifa ana aina yake ya maisha ambayo tumekuwa tukiona sometimes akiashia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, hasa upande wa kutumia vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa. Mara kadhaa amekuwa akiposti video pamoja na picha akiwa anavuta vitu ambavyo ni tofauti kabisa na hali ya hewa, na haya ni maisha yake ambayo anajiona kuwa comfortable pia kushare na watu ama watu ambao wanamfuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hata kupitia kwenye muziki wake tumekuwa tukiona akifanya hivyo. Sasa kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter yenye wafuasi milioni 36.3 ameulalamikia mtandao wa Instagram kuziblock picha pamoja na videos ambazo alikuwa akiziweka kwenye mtandao huo zikimuonesha akiwa anavuta mihadarati na maanisha bangi. Tweet hii ya Wiz Khalifa ilikuwa ikisema hivi: Instagram wameblock video zangu na kutokuwaruhusu watu kulike picha ambazo zinanionyesha nikiwa navuta ama nikiwa nimeshikilia mihadarati. Kwenye mabano akawa anasema hiki ni kitu ambacho kwa sasa kimehalalishwa, na kama ambavyo unafahamu kuna baadhi ya majimbo kwa nchini Marekani utumiaji wa mihadarati hasa weed inaruhusiwa. Sasa rapper Wiz Khalifa aka kama anaulalamikia mtandao huo kwa kitendo cha kublock video zake pamoja na picha ambazo zinamuonesha akiwa anatumia hiyo mihadarati. Akamalizia kwa kusema hivi: kwa hiyo siwezi kupata likes kupitia platform yenu kutokana kwamba nimeamua kuishi maisha yangu mimi mwenyewe. Hii ni tweet ambayo imekuwa na reaction kubwa sana na kuonesha hapa. Tazama kwenye ukurasa huu wa Instagram wa rapper Wiz Khalifa. Hizi ni baadhi ya picha na videos ambazo mara kadhaa amekuwa akiziweka zikimuonesha akiwa katika mapozi haya kama ambavyo unamuona. Licha ya kulalamika kwamba video hizi zimekuwa blocked na hata ukitaka kulike picha ni ngumu, lakini ukifanya hivyo inawezekana. Yani ukilike zinaonesha hapo likes zinapanda, zina mount up, na hata video pia ukizitazama zinaonekana. Na sijajua ni kwa nini rapper Wiz Khalifa ameushutumu mtandao huo wa Instagram kutokuwaruhusu watu kuweza kulikes picha zikimuonesha akiwa ameshikilia weed ama kuvuta, na hata videos ambazo yeye mwenyewe ameweza kuelezea hapo kupitia Twitter. Hii hapa ni SNS Management.